Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu.
Jubilei 2025, mahujaji wa matumaini. Tumsifu Yesu Kristo. Sauti yangu sio nzuri sana, pengine mafua, lakini nitasema. Wapendwa wa Kristo wenzangu, wana Yohane Mbatizaji, leo katika parokia yetu teule ya Yohane Mbatizaji tunayo furaha kubwa sana kuwa na askofu wetu mpya wa jimbo letu jipya la Bagamoyo katika sherehe ya kipaimara na sherehe pia ya parokia ya Yohane Mbatizaji. Lakini leo tunayo furaha ya kuwa na baba askofu katika sherehe hii, na atawaimarisha watoto wetu wapatao 10 kupitia sakramenti ya kipaimara. Tumpe Mungu sifa na shukrani. Baba Askofu Stefano Lameck Msomba, na uhakika 100% ni mara yako ya kwanza kufika katika parokia hii. Mara yako ya kwanza katika parokia hii, jimbo hili jipya ambayo ndiye askofu wetu. Basi karibu ujue parokia yako, Wakristo wako, ila pia uwaimarishe watoto wetu wapatao 10 na ushiriki nasi katika sherehe ya parokia. Karibu utuongoze katika ibada ya misa takatifu.
Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunamshukuru kwa makuu anayotutendea katika maisha yetu. Tunamshukuru kwa uhai. Tunamshukuru kwa yote tulio nayo, na Mungu aendelee kututegemeza zaidi na zaidi katika safari yetu ya kumwelekea yeye mwenyewe. Tuwakabidhi watoto wetu mikononi mwa Mwenyezi Mungu, na sisi wenyewe tukiwa ni walezi wakubwa kwa watoto hawa, ili waweze kupata makuzi mazuri katika kanisa, waweze kufahamu vizuri imani Katoliki. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani
Nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amen. Bwana utuhurumie, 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 Bwana utuhurumie, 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 Bwana utuhurumie.
Kuomba uwe radhi kutumiminia Roho wako Mtakatifu, ili sisi sote tunaotembea katika umoja wa imani na tumeimarishwa kwa nguvu za mapendo yake, tufike kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 11. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja wakashangaa wote wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparithi na Wamedi na Waelami nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu. Tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati. Kiitikio: Waipeleka roho yako, e Bwana, nawe waufanya upya uso wa nchi.
Somo la pili, somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho. Hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipo.
Haleluya, haleluya. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Ikawa jioni siku ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, parokia teule ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji, kama mlivyosema katika nia yenu, leo mnaunganisha sakramenti ya kipaimara pamoja na sherehe yenu ya kigango ya parokia teule, sio kigango, sio nikawarudisha. Parokia hii teule inaitwa parokia ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji, na tunamfahamu Yohane Mbatizaji, kuzaliwa kwake, vile vile kufa kwake. Tunaona kwamba alipozaliwa ilikuwa ni taarifa kutoka kwa Mungu mwenyewe kupitia malaika Gabrieli. Kifo chake ni kutokana na ukweli aliokuwa na utangaza, aliyokuwa na usimamia, na hila ya Herode akammaliza Yohane Mbatizaji. Ndio huyu ni somo wetu anayesimamia parokia yetu hii teule hapa Mbweni JKT. Pamoja na hayo, kama baba paroka alivyosema, ni mara ya kwanza kwangu kufika hapa kwa kweli tangu nizaliwe. Watu napita humo wanasema tu kibao kinaonyesha. Kibao kingekuwa kinatembea kingesema twende tuonyeshe hii parokia teule iliko. Lakini sasa Parokia teule ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Imeonyesha huko kitu tunapita mle barabarani. Lakini leo walao tumefika hapa, tunaiona hii parokia teule ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Na katika sherehe yenu hii ndio hapo mna watoto wenu 10 ambao wanapata sakramenti ya kipaimara. Ni wachache, ni wachache, na pengine kadiri yenu ni wengi, sio? Huenda ni wengi kadiri yenu, lakini kwangu mimi naona kama wachache kati ya wale nilio hapa kipaimara tangu nikiwa Dar es Salaam mpaka nakuja Bagamoyo, ndio wa kwanza kupata watoto wachache wa kipaimara katika parokia teule ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Nadhani mwanzo mzuri, mwanzo wa matumaini, na tunaelekea mbele zaidi, na tunategemea kwamba mwakani watakuwa wengi zaidi, sio jamani? Wao watakuwa wengi zaidi, pengine 30, 40, 50, kama kwa baba paroko wenu pale makao makuu ya parokia mama anasema atakuwa 100 kama 40 50 huko 100 na kwa na ninyi bila shaka tena mtakuwa nao wengi zaidi. Nimefurahi sana kuwa na ninyi leo katika adhimisho la misa hii takatifu, ambapo kwanza kuna hiyo sherehe ya kipaimara, sakramenti hiyo muhimu, lakini vile vile mnapomkumbuka somo wenu, na bila shaka mnapomkumbuka somo wenu mnaangalia mbele zaidi, na mngetamani iwe parokia teule mara moja, si ndio hivyo jamani? Sio teule. Nimesema teule? Ni maana parokia kamili. Sasa na askofu anasema teule tena, naturudisha pale pale. Parokia kamili. Mngetamani iwe hivyo, lakini kwa hiyo tujiandae vizuri na tuweke miundo mbinu vizuri ili tuweze kufikia haya malengo tuliyo nayo. Tunaadhimisha sakramenti ya kipaimara. Ndio maana tumeona masomo ya Pentekoste yasomwe ili tutambue kwamba kwa wale watoto ambao wanapata sakramenti hii ya kipaimara ni Pentekoste yao. Kama sisi tulivyofanya, tulivyopata kipaimara, basi na wao leo wanaadhimisha hiyo Pentekoste yao. Na wanapoadhimisha Pentekoste yao, na sisi vile vile tunajikumbusha tulikotoka na kipaimara yetu, na tukijua kwamba tumepata sakramenti hiyo ili tuweze kuwa wamisionari, tuweze kutangaza habari njema, habari njema ya Kristo mfufuka kwa watu wote, na hasa kwa namna pekee kwa ushuhuda wetu wa maisha yetu na tunavyoishi. Na ndio maana tunapoiangalia sakramenti hii ya kipaimara tunaona kwamba ni sakramenti ya tatu kati ya sakramenti zile za makuzi. Ni sakramenti ambayo inamkamilisha mtu huyu anakuwa Mkristo kamili. Na ndio maana inaitwa kipaimara. Kipaimara hapo ni sakramenti ambayo inamthibitisha rasmi, inamhakikisha rasmi, inamuimarisha katika nini? Katika imani Katoliki. Ndio maana watoto hawa walikuwa na nafasi ya kujiandaa, pamoja na uchache wao huo, walikuwa na makatekisa pamoja na baba paroko kuhakikisha kwamba wanaelewa kile wanachokiendea, imani Katoliki. Wamepitia katekisimu, wamesoma maandiko matakatifu. Lakini pamoja na hayo haijatosha tu kushika kwa ajili ya kipaimara. Walikuwa wanajifunza maisha. Maisha kwa maneno mengine, haya waliojifunza yataonekana wakiwa kwenye familia zao, lakini pamoja na wazazi wao wanaoishi Ukristo wao na imani yao, ambao wanaangalia familia yao kwa namna pekee kama zawadi kutoka kwa Mungu. Na kwa sababu hiyo wana nafasi, wana muda kwa familia kuweza kukaa nao, kutafakari nao neno la Mungu, kusali nao, kuishi imani hii, imani Katoliki. Kwa sababu hiyo ionekane kwenye familia, ionekane kwenye mitaa yao wanapokutana na marafiki zao. Na tunajua kama tuko kwenye jamii ambayo ni ya mchanganyiko wa imani. Usipokuwa na utambulisho wako inakuwa ni shida Kuweza kuonyesha ule kile ambacho nakiamini. Sasa wao wamejifunza hivi ili waweze kuimarisha utambulisho wao wanapokutana na wenzao, wajue kwamba sisi ni Wakatoliki. Wakiwa mashuleni kwao wajue kwamba sisi ni Wakatoliki na imani yetu ipo hivi. Na vile vile kokote kule wanakopita waweze kuonyesha imani hiyo. Tunajua kwamba imani tunaipata kwa namna mbalimbali. Kwanza kusikiliza kutoka kwa watu, lakini vile vile mang'amuzi katika maisha, kwamba tunakutana na Mungu kwa namna pekee katika matukio ya maisha yetu. Na pale anatuambia nipo, wewe ni mtoto wangu, anatuvuta. Kwa imani tunaweza kaipata kwa kusikiliza kutoka kwa wengine, tunaweza tukaipata kwa mang'amuzi katika maisha yetu, lakini vile vile kwa kusoma maandiko matakatifu tukamwelewa Mungu na matendo yake makuu. Haijatosha kufikia hapo. Ndio maana tunapopata sakramenti hii ya kipaimara lazima tushirikishe imani hii. Kushirikisha imani hii kwa watu wengine ni kushuhudia yale ninayoyaamini. Kwa maneno mengine, imani yangu na maisha yangu na sala zangu vinaenda pamoja, na kwa sababu hiyo watu wananiona kwamba yule ni Mkatoliki. Kipaimara anatuongoza, na anapotuongoza anatuimarisha na vile vile kutuweka tuwe na ujasiri wa kuweza kushinda maelekeo mabaya, lakini vile vile kutenda mema hata katika hali ngumu bila kukata tamaa. Roho Mtakatifu anatuongoza katika hilo. Ndio maana tunapoona masomo yetu ya Pentekoste yanatuashiria na kutuonyesha hivi. Tukiangalia somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Roho Mtakatifu aliwashukia mitume. Walikuwa ndani ya chumba, lakini baada ya kuwashukia wameanza mwendo. Roho Mtakatifu amewashukia, wameanza mwendo. Mwendo wa kwenda wapi? Kwenda kutangaza habari njema. Kwa hiyo Roho Mtakatifu amewashukia, wameanza kazi. Na kwa hiyo Roho Mtakatifu anapotujia ndio dira yetu ya utume wetu tunafanya, ya umisionari wetu. Kwa hiyo hawa watu tunaona waliongea lugha moja, walikuwa wamoja na walikuwa katika ushirikiano kuongea kitu kile kile kwa lugha ile ile. Inaonyesha kabisa ushirikiano mkubwa na upendo mkubwa waliokuwa nao baada ya kushukiwa na Roho Mtakatifu. Na ukiona hivi utaona kwamba Roho Mtakatifu huyu aliwaweka wawe wamoja na watende kitu kile kile ambacho ni kwa ajili ya wokovu wa watu wote. Ukiendelea kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume utaona waliweza kufanikiwa sana wakiwa wamejazwa na huyo Roho. Tunaona kabisa hata hapa wale waliosikia habari njema walioinena na kuitangaza kwa midomo yao, na bila shaka kwa umoja wao, kwamba wanaongea kitu kile kile, wanashuhudia kwamba haya ni matendo ya Mungu, si ya binadamu. Kwa wanashuhudia hivi, na ndio tunavyotakiwa sisi kama jamii ya Kikristo, kama wana Yohane Mbatizaji. Umoja wetu huu ndio utatufanya tuweze kwenda mbele zaidi na tuweze kufanya vizuri zaidi kwa ajili ya kujenga parokia yetu hii teule na mwisho iwe parokia kamili. Na haya yote yanaonekana hata katika somo la pili. Vipaji tulivyo navyo si mali yetu, si kwa ajili yetu kama wabinafsi, ni kwa ajili ya kutajirisha jamii ya Kikristo ili tuweze kuwa wamoja na tuishi pamoja. Ni muhimu. Na tunaona kabisa yote haya ni kazi ya Mungu kati yetu. Unapokuwa na kipaji hicho, uweze kupiga magoti na kumshukuru Mungu kwamba asante Mungu kwa kunijalia kipaji hiki. Na kwa sababu hiyo kitumie kwa sifa na utukufu wa Mungu. Si kwa ajili ya sifa zako, si kwa ajili ya kujitukuza wewe, ila umezawadiwa na kupewa kipaji hicho, ukitumie vizuri. Na ndio maana tulipoimba sekwensia imetukumbusha mambo mengi sana. Ukianza kutoka mwanzo, tunamwomba Roho Mtakatifu huyu atushukie, mpaji huyu wa vipaji, akae na sisi, mfariji ambaye anatuburudisha katika magumu, katika kazi tunazofanya, Lakini vile vile ni mwanga ulio na heri. Lakini vile vile tukajikabidhi kwake, tunasema sisi bila wewe hatuwezi kitu chochote. Na kwa sababu hiyo wakati fulani tuna ukaidi, wakati mwingine tuna machafuko, wakati mwingine sisi hatuzai matunda. Tunaomba nyeshea hapa pakavu petu. Wakati fulani tuko katika ubaridi, pasha moto, tufanye kazi, tuchochee karama zetu tuzitumie. Tumeenda hiyo kasema kama ulegeze ukaidi wetu. Tulikuwa tunamwomba Roho Mtakatifu huyu atufanyie haya yote, atufanyie hisani hii, ili tuweze kuwa tayari kujikabidhi bila kujibakiza mbele ya Mwenyezi Mungu na chini ya maongozi yake yeye mwenyewe. Na ndio maana sasa vipaji tunavyovipata hivyo, mpaji wa vipaji vyote katika somo la pili hivyo si kwa ajili yetu, na ndio maana tunaangalia hata ulimwengu wetu ulivyo, tunaelekea huko kwenye ubinafsi zaidi. Ubinafsi ni kwamba tunajifungia sisi wenyewe, hatutaki mtu mwingine aingilie. Na ndio maana watoto wetu ambao wanapata sakramenti ya kipaimara tuna wajibu mkubwa. Leo hii nasema kwamba wanakuwa Wakristo kamili, lakini walivyo hapa ni watoto bado, wanahitaji sana msaada wetu katika makuzi yao, kwa kuwaongoza na vile vile kuwasaidia katika mapito wanayoyapitia, ili waweze kuvuka salama kwenye magumu wanayoyapitia, ili wawe binadamu halali na vile vile ni binadamu ambao wanajitambua, lakini pamoja na hayo wanahofu na Mungu na wanakuwa katika hekima hiyo ya Mungu, na katika kukua katika hekima ya Mungu wanaendelea vizuri. Ndio maana tunamuona Roho Mtakatifu ana kazi kubwa. Ni Mungu anayekaa na sisi, lakini ni Mungu anayetutakatifuza sisi katika sakramenti zake, kwa ubatizo, kwa sakramenti ya kipaimara, kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu tunalishwa, lakini katika sakramenti ya upatanisho vile vile tunapatanishwa sisi, ili tuwe watoto wa Mungu halisi, si waasi, si wale ambao wako nje. Na katika hili ndio maana tunamuona vile vile ni yule anayesemesha ndimi zetu, ni yule ambaye vile vile anatufundisha, ni yule anayetupa mapaji ili tuweze kusaidiana vizuri katika maisha yetu. Kwa umoja, Roho Mtakatifu anaposhuka kutangaza habari njema, na tunapotangaza habari njema katika umoja. Kwa hiyo ukiangalia hivi utaona kwamba utume wetu lazima uanze ndani. Lazima sisi wenyewe tuwe kitu kimoja kwanza, ni utume mkubwa. Na umoja huu tunaoujenga ndio ule tunaoshirikisha jamii yote, ili waweze kutamani zaidi na zaidi maisha yetu na waweze kutamani kujiunga na sisi. Na kwa sababu hiyo sisi ni mwanga na vile vile ni chumvi kama tunavyoambiwa na Yesu mwenyewe. Injili ya leo tuliyosikia ni injili ambayo tulisikia siku ya Pentekoste. Tunaona katika injili hii upande mmoja kuna Roho Mtakatifu, upande mwingine kuna msamaha. Pokeeni Roho Mtakatifu, mtakaoondolea dhambi wameondolewa. Roho Mtakatifu na msamaha vinaenda pamoja. Roho Mtakatifu na msamaha vinaenda pamoja. Mitume wanapata nguvu ya kuondolea dhambi. Na sisi wafuasi wa Yesu Kristo tunapata fadhila ya msamaha, kusema na kusamehe, na mwingine kusema nipo tayari, napokea hilo na ninakusamehe bila kinyongo, kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu. Tunaona hilo, lakini tunaona Roho Mtakatifu huyu ndiye anayeongoza utume wetu. Lakini pamoja na hayo yote, tunaona katika injili ya leo kwamba kuna kikwazo kikubwa ambacho kinafanya tusiende mbele na tusiendelee hata kiroho, dhambi. Na ndio maana nasema kwamba waondolee watu dhambi. Dhambi hizi zinawafanya wawe katika giza, wasione vizuri makuu ya Mungu na hivi kumfuata Mungu. Na katika dhambi hizo wanapoondolewa ndio wanamuona Mungu inavyopaswa. Na katika hili kuna dhambi kubwa sana wakati mwingine ambayo Inatuelemea hatujui. Ambapo tunapotathmini dhamiri zetu, tunapopekua dhamiri zetu kwa ajili ya kwenda kuungama, tupekue, tuangalie, tujihoji vile vile kwamba hivi mimi katika maisha yangu ninachangia vipi kukandamiza wengine, kufanya wengine wapate shida, na kandamiza labda katika sheria au katika cheo nilicho nacho au katika wadhifa wangu. Ninawaweka wapi watu? Kwa sababu mimi au katika cheo changu au katika kazi ninayofanya ni kwa ajili ya huduma ya watu, si kwa ajili ya ubinafsi wangu mimi mwenyewe. Sasa hii inaitwa dhambi ya jamii. Hii dhambi ya jamii tunaona wakati mwingine katika ulimwengu wetu inatawala sana, na wakati mwingine tunasahau, tunafikiri si dhambi, lakini hii ndio inafanya hata wakati fulani tuwe vipofu, tusione makuu ya Mungu katika maisha yetu, na tukawa na kiburi wakati mwingine. Katika kiburi hicho na majivuno yakaingia, na matokeo yake tukajilimbikizia mali, hata tukawaibia wale ambao hawana, hata wale wana kitu kidogo tu kile tunacho tunanyang'anya. Tusione maendeleo ya jamii, tuone maendeleo ya familia zetu tu. Na hiki sasa ndicho ni dhambi hiyo ambayo inatupeleka mbali sana na Mungu. Kwa sababu hiyo tunapotathmini wakati mwingine dhamiri zetu tuangalie hayo. So tunaambiwa katika somo la kwanza, la pili la Injili kwamba kikwazo kikubwa kwa mwanadamu kumwona Mungu ni dhambi. Kwa sababu katika ubatizo tunapata neema ya utakaso. Lakini neema ya utakaso inapotea katika dhambi tunazozitenda. Na katika kupotea huko tunakuwa mbali na Mungu na hatui watenda mema, watoto wa Mungu ambao ni halisi, bali ni waasi. Na hili linakuwa ni tatizo katika safari yetu. Ndio maana wana Yohane Mbatizaji, saizi ninyi ni parokia teule na mnatamani kuwa parokia kamili. Na mtu akiwagusa akasema parokia au kigango, unaweza ukashituka, hapo tu umeshituka. Mwanzo nilipowaambia kigango chetu, sio kigango, ni parokia teule. Baadaye nikafikiri nimesema parokia ni parokia teule. Kwa parokia teule, hapana. Kwa parokia mnapenda. Na yote haya yanahitaji sana ushirikiano, upendo kati yetu. Lakini pamoja na hayo, malezi kwa watoto wetu. Malezi ambayo yatafanya hawa watoto hawa ndio waweze sasa kurithi nafasi yetu sisi tunapoenda. Tayari muda wetu kama umeshafika, tumeshakuwa wazee, hatutaishi duniani muda wote hapa. Kwa hiyo tunasema kwamba hawa watarithi, kwa sababu hiyo tuwekeze. Katika kuwekeza huko, maana yake ni kurithisha imani halisi ambayo sasa kama tunajenga ni nyumba ya mapadri, tunahitaji mapadri. Wako wapi? Ni kazi kwetu. Tutajenga kanisa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kizazi kijacho. Hawa wana imani. Wakati mwingine katika malezi yetu tunaweza kujisahau, watoto wanapofikia umri fulani wanakimbia kimbia huko, tunaona sasa vijana wako kwenye jogging, wako kwenye mazoezi. Hakuna mtu ambaye hapendi mazoezi, lakini kuna muda wa mazoezi, kuna muda wa kusali. Yaani kwa maneno mengine, lazima niwe na muda na wa Mungu, niwe na muda wa familia, niwe na muda wa mazoezi kwa ajili ya afya, ni hitaji. Lakini sasa wenzako wako kanisani, wewe uko kwenye jogging huko na kimbia kimbia, alafu inakuwa. Wenzako wameenda kwenye jumuiya, wewe uko kwenye jogging, inakuweje? Na ndio mbinu wakati mwingine ndugu zangu ambayo inatumika kwa ajili ya kufifisha imani. Na vitu vinavyotumika hivyo ni tuzawadi tudogo sana, t-shirt, vinywaji, ukikimbia kimbia utapewa soda, na njiani utapewa maji, alafu bado uende kwenye misa, uende kwenye jumuiya na uende kokote. Uenda Yohane Mbatizaji hamna vijana, mna viwawa kweli? Nitauliza baadaye, pengine nitawaona kama viwawa wapo. Utoto mtakatifu wale wanaonekana wamevaa hapa na wana kipaimara wenu 10. Je, kuna viwawa? Na kama kuna viwawa, kuna wazee na wastaafu hapa?
Ambao ni chama, lakini sio kama tu ni wazee na wastaafu, iko ni chama. Vile vile kuna WAWATA, kuna UWAKA. Kwa yote haya yanatuhusu sisi. Sasa hawa 10 hawa ningependa tu niwaulize, sijajua kama wataona kama wana maswali magumu au ni nani. Eti 10 nyie mmejiandaa vizuri? 10. Samahani, nauliza tu kidogo, maswali kidogo sana. Eti 10 nyie mmejiandaa vizuri? Mbona mnaongea kwa unyonge? Au mmekunywa chai? Mmejiandaa vizuri? Nani aliyewafundisha? Sister amewafundisha. Mwingine? Paroko, Kwa sister, alafu paroko, mwingine? Waliofundishwa na wazazi tuone, tuwaonyeshe mikono. Si mnajua ninavyofanyaga, lazima ujue kwamba utaeleza ulichojifunza na wazazi. Kwa hiyo uongee kile ambacho kinatoka moyoni, sawa? Wazazi wamefundisha? Aliyofundishwa na wazazi anyoshe mkono. Mbona muangalia mwenzako? Onyeshe mkono tu. Wazazi wamewafundisha? Nyosha mikono sasa waliofundishwa na wazazi. Mmoja tu. Haya, ngoja nije kwa yule aliyefundishwa na wazazi. Umefundishwa nini ndugu yangu? Simama tu wakuone wewe. Nakushikia wewe, ongea tu.
Nimefundishwa na wazazi tabia nzuri
Sasa tabia nzuri hiyo wewe ndugu yangu. Vipi hiyo tabia gani?
ya kwenda kanisani
Kwa hiyo wazazi tangu umeanza kipaimara wanakufundisha tu uende kanisani wewe mpaka unapata kipaimara.
na kumheshimu Mungu na kusali
Mmesali nini?
kama rozari
Rozari, unajua kusali rozari?
kidogo kidogo tu.
Kidogo kidogo tu. Wazazi hawa wamekufundisha toka unaanza mafundisho ya kipaimara mpaka leo. Kwa hiyo tuseme ugumu uko kwako au kwa wazazi?
Kwangu.
Sio wazazi. Wewe ndio hujui.
Najua tu kidogo.
Unajua kidogo. Sasa kwa nini unajua kidogo? Wamekufundisha?
Ndio.
Wamekufundisha nini?
Kumheshimu Mungu
Wazazi ndio syllabus yenu hiyo mnatumia. Kwa kumheshimu Mungu. Kumheshimu Mungu kivipi?
kama kusali na kwenda kanisani, kutoa zaka.
Kwa unatoa zaka wewe. Hebu kaa bwana, sije nani. Mwingine nani? Aha. Wala tumepata mwingine. Huyu mwingine wazazi naonekana wana syllabus. Ehe, Albertina.
Nimefundishwa kuilinda imani na kutoenda makanisa mengine.
Kuilinda imani unailindaje? Si wazazi wamekufundisha
Kutoenda kutapatapa kwenye makanisa mengine.
hilo? Ujue kwamba yani kipaimara si mwaka mzima.
Niwe na imani na Mungu.
Kwa sababu vile vile ulipata komunio. Ulipopata komunio si walikufundisha vile vile. Kwa hiyo fundisha kile kile.
Hapana.
Ah, mwingine nani?
Kwa wazazi wangu huwa wananifundisha kuhusu maandiko matakatifu, habari za Musa, za Yusufu na
Kama habari hizo zinapatikana wapi?
kwenye Biblia.
Biblia gani? Yani wapi? Wapi Biblia kubwa?
Biblia
Kitabu cha Ufunuo.
Vitabu vya Agano la Kale na pia vya
Vipi sasa Agano la Kale vitabu gani?
mfano vitabu vya Samueli wa kwanza na wa pili.
Kwa hiyo ndio huko Musa umejifunza Samueli huko?
Musa nimemfunza kuhusu kwenye vitabu vya Torati, Mwanzo, Kutoka, kwenye mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati.
Aha, kwa mfano mambo ya Musa zaidi umeanza kujifunza katika kitabu gani?
Mambo ya Musa kwenye kitabu cha Kutoka.
Cha Mwanzo au Kutoka?
Kutoka.
Aha. Sura ya 3 inasemaje?
Sikumbuki vizuri, ila habari za Musa kuanzia pale yuko mdogo mpaka anakuja kuokoa wa
Ndio mimi nasema sura ya 3. Haya, nani mwingine ataweza kujibu sura ya 3 kitabu cha Kutoka? Naomba muelezee wito wa Musa. Namna Musa alivyoitwa. Aliitwaje? Wewe si unafundishwa na wazazi wako. Musa aliitwaje?
Musa alivyokimbiaga Misri, kuna siku aliitwa kwenye kichaka. Kuna kichaka kilikuwa kinawaka moto, ila kilikuwa hakiungui. Kilikuwa kama mtu fulani hivi, lakini unawaka lakini hauungui. Ndio pale akaitwa. Baada ya kuitwa akavua viatu, ndo akaenda kumsikiliza Mungu alikuwa anamuita pale.
Alivua yeye mwenyewe.
Yeye ndo alivua viatu afa akasogea pale akamwambia kwamba ni mahali patakatifu.
Umejaribu lakini inabidi useme kwamba alikuwa anaangalia kile kichaka akiteketei lakini kinawaka. Aliposogea ndio Mungu akasema, Musa, vua viatu vyako. Sio kwamba alijivulia tu yeye mwenyewe, hapana. Haya. Musa wakati alikuwa anafanya nini alipoitwa? Mimi si mko wachache tu hapa. Mimi siendi hapa, niko hapa tu.
Alikuwa anachunga kondoo
Kondoo wa nani?
wa baba mkwe wake Yethro.
Aha, safi. Na huyo Yethro alikuwa nani? Huyo mkwe wa Musa huyo alikuwa nani? Nani atajibu? Sasa simama sasa.
Baba yake Zipora
Sawa, lakini alikuwa nani huyo mkwe? Huyo mama mkwe huyo alikuwa nani?
alikuwa
Aha, nani atajibu? Alikuwa kuhani wa wapi? Wa Midiani. Sawa. Alikuwa kuhani wa? Mmemtaja Samueli. Wazazi wa Samueli wanaitwa nani na nani?
Elikana na
Elikana na Hana.
Hana.
Ile swali limeeleweka. Je, huyo Samueli alikuwa mwamuzi au alikuwa nabii?
Mwamuzi.
Mwamuzi. Aliwapaka wafalme wawili mafuta, nani na nani? Simama sasa ukuone kule.
Daudi na Sauli.
Daudi na Sauli. Sauli alikuwa mfalme wa ngapi wa Israeli?
Wa kwanza.
Alikuwa wa kwanza. Na Daudi?
Wa pili.
Simama sasa.
Wa pili.
Wa pili. Aliyemuua Goliath ni nani? Bernard.
Sauli.
Emiliana? Simama sasa, msimame.
Danieli.
Danieli. Albertina.
Ehudi.
Eh?
Ehudi.
Ehudi.
Daudi.
Daudi ndiye alimuua nani? Goliath, sawa eh? Na baba yake Daudi alikuwa anaitwa nani?
Yese.
Yes. Na Samson alikuwa nani? Simama sasa, mnasimama Victor. Mko wachache sana na mtashangaa kila mtu anajibu swali. Simama.
Alikuwa mfalme.
Samson alikuwa nani? Gaspar alikuwa mwamuzi.
Mwamuzi.
Na Gideoni?
Mwamuzi.
Debora?
Mwamuzi.
Sasa simama kuone. Sasa wazazi wako hawakuone wewe nani?
Mwamuzi.
Mwamuzi. Haya, tunaendelea. Tunaendelea, sio? Na baba yake Isaka aliitwa nani? Baba yake Isaka aliitwa nani? Wote mnyoshe. Miriam. Eric. Baba yake Isaka aliitwa nani?
Babake Isaka aliitwa Abrahamu.
Na mama yake Isaka aliitwa nani? Cornelius.
Mama yake Isaka alikuwa anaitwa Sara.
Sara. Alikuwa anaitwa Sara. Mke wa Isaka aliitwa nani?
Mke wa Isaka alikuwa anaitwa Rebeka.
Rebeka. Kwa alikuwa anaitwa Rebeka. Watoto wa Rebeka ni nani na nani? Eric. Wafahamu? We.
Benjamini na Yusufu.
Kweli watoto wa Rebeka.
Benjamin na Yusufu.
Benjamin na Yusuf. Watoto wa Rebeka.
Yakobo na Esau.
Yakobo na haya. Ni Yakobo na ndio watoto wa bibi yao aliitwa nani?
Abrahamu na
Bibi yao anakuwa Ibrahim tu.
Sara.
Sara. Ndio huyu Sara, usemi Sara. Haya. Yakobo alikuwa na wake wangapi? 7, 10. Gaspar.
Wawili.
Nani na nani?
Rachel na Lea.
Rachel na Lea. Mtoto wa kwanza wa Lea aliitwa nani? Wazazi ndio. Naona mnashangaa maswali, mnasema magumu. Albertina.
Zabron.
Wewe.
Reubeni.
Reuben. Sawa kabisa. Na watoto wa Rachel au Raheli ni nani?
Benjamin na Yusufu.
Benjamini na Yusufu. Na mtoto wa mwisho wa Yakobo aliitwa nani?
Yusufu.
Aliitwa Yusufu. Aliitwa nani? Haya, tunaendelea. Nani alichukua nafasi ya Yuda Iskarioti?
Matia.
Tunasoma katika kitabu gani?
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Habari za Pentekoste, ujio wa Roho Mtakatifu tunasoma katika kitabu gani? Victor.
Kitabu
Sio mama wakuone.
cha
Hagai.
Kitabu cha Matendo ya Mitume.
Kitabu cha Matendo ya Mitume. Lilala ndugu yangu, simesoma leo. Nani aliyesoma kitabu? Nani alisoma somo hilo? Sasa kwa nini ulilala wewe? Mbona umesoma leo hapa? Haya, nitajie vitabu viwili vya manabii.
Isaya,
Nimesoma, simama kabisa.
Isaya, Yeremia.
Na kitabu cha Nehemia kipo katika agano gani? Umeona?
Agano la Kale.
Agano la Kale. Waraka wa Filemoni unapatikana katika agano gani?
Agano Jipya.
Agano Jipya. Na Jude?
Agano Jipya.
Simama kwanza, nitakupa swali lingine ujibu.
Agano Jipya.
Haya. Kuna sakramenti ngapi za kanisa? Taja wote. 7. Unaweza kuzitaja? Moja. Na katika sakramenti hizo 7, zipi zinaacha alama ya kudumu kwa muumini?
Kipaimara, batizo na daraja takatifu.
Na daraja takatifu. Daraja takatifu lina ngazi ngapi? Victor. Mko wachache ndio maana.
Tatu.
Moja.
Shemasi, upadri, uaskofu.
Na katika ngazi hizo tatu ni ngazi tatu. Katika ngazi hizo tatu ni ngazi zipi wanapakwa mafuta?
Mbili tu, upadri na uaskofu.
Moja. Na padre wanapaka mafuta wapi? Kichwani au kwenye masikio?
Kwenye viganja vya mikono.
Na uaskofu?
Wanamiminiwa kichwani.
Simamagi wewe.
Wanamiminiwa kichwani.
Mafuta gani? Simama.
Krisma takatifu.
Krisma takatifu. Kuna mafuta ya aina ngapi katika kanisa?
Kuna aina tatu ya mafuta: mafuta ya krisma, mafuta ya katekumeni na mafuta ya wagonjwa.
Moja. Yanabarikiwa lini? Gaspar.
Siku ya Pentekoste.
Siku ya Pentecost.
Jioni ya Alhamisi Kuu.
Jioni tena.
Alhamisi Kuu.
Alhamisi Kuu sio? Na ni mavazi gani yanavaliwa siku hiyo? Mekundu, njano, meusi,
Zambarau.
zambarau. Siku hiyo yani ya kubariki mafuta na mapadri wanavaa mavazi gani?
Mavazi.
Nyeupe. Pasaka
Nyekundu.
nyekundu. Jumapili ya Matawi na siku ya Ijumaa Kuu
Nyekundu.
kunakuwa na misa au hakuna misa? Eric. Baada ya ubatizo,
Ya kukumbuka mateso ya Yesu Kristo.
mateso ya Bwana. Sawa.
Swali la mwisho. Parokia yenu inaitwaje?
Parokia.
Unaweza wewe nasema kwamba unafahamu wote.
Parokia Mtakatifu Yohane Mbatizaji.
Eh? Yohane Mbatizaji wapi? Kimara.
Parokia Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Yohane Paulo wa Pili. Parokia yenu inaitwaje? Anasema
Parokia Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mbweni JKT.
Parokia ya Yohane Mtakatifu Yohane Mbatizaji Mbweni.
Mbatizaji. Mbweni JKT.
Kwa sababu kusema tu Yohane Mbatizaji inaweza ikawa Kimara, inaweza ikawa Pugu. Sawa eh?
Ndio.
Haya, paroko yenu anaitwa nani? Anaitwa? Padre Emmanuel Makusanda. Nilikuwa nakutegea tu hapo. Mwenyekiti wenu wa halmashauri ya walei? Kwanza mmesema parokia inaitwa nini?
Parokia Mtakatifu Yohane Mbatizaji,
Wenyewe imekuwa parokia tayari.
Parokia teule.
Kwa hiyo ni parokia teule ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji Mbweni JKT. Sawa eh? Ina jumuiya ngapi?
Tuna jumuiya nane.
Na jumuiya nani? Mwenyekiti wenu wa halmashauri ya walei anaitwa nani?
Masawe.
Nani?
Masawe.
Masawe.
Dr. Joseph Masawe.
Ni kweli? Eh? Kweli? Ongea. Sawa. Asiwe ningemuita aje ajitambulishe hapa. Sawa eh? Swali la mwisho, makao makuu ya jimbo la Bagamoyo yako wapi?
Yapo Bagamoyo.
Yako Bagamoyo. Kanisa kuu la jimbo la Bagamoyo linaitwa nini? Coordinate.
Moyo Mtakatifu wa Bikira Maria.
Moyo Mtakatifu wa Bikira Maria, Moyo Mtakatifu wa Moyo Safi. Sio Moyo Mtakatifu wewe. Ndio ni kitu kile kile, lakini inaitwa title yake ni Moyo Safi wa
Bikira Maria.
Sawa. Wapi sasa?
Bagamoyo.
Bagamoyo. Sasa kwa nisemaje? Mko jimbo gani?
Jimbo la Bagamoyo.
Jimbo? Aha. Makao makuu ya Kanisa Katoliki ulimwenguni yako wapi? Basi. Yapo?
Vatican, Roma.
Hiyo Roma imetoka wapi? Yako wapi?
Italia.
Ndio umemaliza kutoka kabisa.
Vatican.
Yapo Vatican. Nisema Roma ni Italia. Vatican inajitegemea, sawa eh? Mkuu wa Kanisa Katoliki ulimwenguni anaitwa nani?
Papa Leo wa 14.
Papa Leo. Papa Leo wa 14. Sawa, tuishie hapa, mko wachache. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiimani pamoja na watoto watakapata sakramenti ya kipaimara. Mnamkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote. Mnasadiki kwa Mungu Mwenyezi muumba mbingu na dunia. Mnasadiki kwa Yesu Kristo mwana pekee Bwana wetu aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba. Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu Bwana mleta uzima, mtakaopewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste. Mnasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima milele. Hii ndiyo imani yetu Hii ndio imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama katika Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanawe hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo. Naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake maridhawa, kwa mpako wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiwe uliyewazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi e Bwana, watie Roho Mtakatifu mfariji, wape roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, wajaze roho ya uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sisi wengine tuketi, wale wanaopata kipaimara na wasimamizi wawe tayari.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba Mwenyezi. Sala hii iwe yetu sote jumla, kama vile imani, matumaini na mapendo huwa yote pamoja, na hayo hutoka kwa Roho wake Mtakatifu. Tutaitikia twakuomba utusikie.
Aliye kiongozi wetu kwa ajili ya.
Twende wote tukatoe, twende. Twende wote tukatoe, twende. Twende wote tukatoe, twende. Twende tukatoe, twende. Twende tukatoe, twende. Twende tukatoe sadaka kwa Bwana. Twende tukatoe, twende. Twende tukatoe, twende. Twende tukatoe sadaka kwa Bwana. Twende tukatoe, twende. Twende tukatoe, twende. Twende tukatoe sadaka kwa Bwana. Twende tukatoe, twende. Twende tukatoe, twende. Twende tukatoe sadaka kwa Bwana. Haya ndugu, twende mbele ya madhabahu, tukatoe chochote kwa Mungu wetu.
Waamini, twende wote tukatoe, twende.
Twende wote tukatoe, twende.
Twende